Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo? Ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2016. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Rais Uhuru Kenyatta hatoteua jopo maalum la kuchunguza madai yanayomkumba jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi. Kwenye waraka rasmi kwa vyombo vya habari na tume ya huduma kwa mahakama JSC, Ikulu ya Nairobi imesema kwamba Jaji Tunoi tayari ana kesi mbele ya mahakama ya rufaa kuhusu muhula wake wa kudumu. Waraka huo uliosainiwa na msimamizi wa shughuli za rais ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua unasema kwamba wakati huu si vyema kuteua jopo na hali tayari Jaji Tunoi anasubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo wataendelea kuhudumu. Kinyua amesema kwamba hatua ya rais yategemea uamuzi wa mahakama ya rufaa. Waraka huo umetolewa zikiwa zimesalia siku mbili tu kumalizika muda wa kikatiba wa siku 14 kwa rais kumpa likizo ya lazima Jaji Tunoi na kuteua jopo maalum kumchunguza. Na aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kwa sasa anaendelea kuhojiwa katika makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuhusiana na sakata ya NYS ya shilingi milioni 791. Haya yanajiri wakati Josephine Kafura aliyetoa hati ya kiapo ambayo inawatia hatiani Waiguru na watu wengine akiwemo mchambuzi wa siasa Mutahi Ngunyi akitarajiwa kuhojiwa hapo kesho. Na basi mwanahabari wetu Hussein Mohamed yuko katika eneo hilo na ataweza kutupa taarifa hiyo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, chama cha KANU kimemshutumu naibu wa rais William Ruto kwa matamshi yake ya kudhalilisha chama hicho na kudai kuwa anatumia mbinu za kugawanya wakazi wa Rift Valley. Akizungumza mjini Nakuru, seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumwongoza Bwana Ruto ili kuzuia mgawanyiko zaidi katika muungano wa Jubilee. Matamshi ya Lonyangapuo yanatukia wakati KANU na muungano wa Jubilee zilifanya mikutano tofauti ya kuwaunga mkono wagombea tofauti katika uchaguzi mdogo wa Kericho utakaofanyika mwezi ujao.
William Ruto anatakana ambiwe na asikie vizuri sana, usilete hasira, hasira italete hasara. Ombea huyo unayempenda kwa heshima kura zake, lakini ikifika level ambayo unaanza kutusi sisi watu wa chama cha KANU, na wewe umefaidika kwa jasho yetu ukaipewa kuwa deputy president, tungeng'oa usimamo wetu sahi kama chama cha KANU, ile majority leadership ya Jubilee Coalition kwa Senate itakufa. Na hata William Ruto alikuwa secretary general ya KANU, President Uhuru Kenyatta alikuwa chairman ya KANU. Mbona mkatusi sahani yenye mulikulia mkapona? Kama una jambo lolote na Gideon Moi ile sisi hatuelewi na hatujui, especially huyu ndugu wetu William Ruto, waende wa sort out mambo yao kiume huko msituni bila kutuambia, lakini kuja kuelevate mpaka inakuwa ni hasara ya kutusiana, hiyo sisi tumekataa. Na nataka nimwambie, ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Na mtazamaji, teksi moja ya kampuni ya Uber iliteketezwa na washukiwa ambao wanazozania biashara mjini Nairobi. Inadaiwa kuwa dereva wa teksi hiyo alikuwa akimpeleka mteja wake katika barabara ya Kirichwa alipokumbana na watu wanne waliokuwa wamebeba petroli na kisha kuimwagia teksi hiyo na kuitia moto. Mkuu wa polisi Nairobi Japheth Koome amesema kwamba washukiwa hao walimpiga dereva huyo alipojaribu kukwepa mgogoro huo.
We had an incident within Kericho Road, next to Moringa Court, where there is this taxi driver. He was dropping a customer. Then he was blocked by another vehicle with four occupants. So these people, four of them came out with the petrol. They poured the petrol onto that taxi and set it on fire.
The driver was injured. He sustained burns, he had injuries out of the fire. He was beaten up. Honestly, we cannot allow that kind of nonsense. We can't allow. So please, tuheshimu biashara ya mtu mwingine.
Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba mwanahabari wetu Hussein Mohamed yuko tayari kuweza kutudokezea yale ambayo yanaendelea katika afisi za EACC kuhusiana na madai ambayo yanamkumba aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru. Na tukirejelea taarifa hiyo ni kwamba aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kwa sasa anaendelea kuhojiwa katika makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuhusiana na sakata NYS shilingi milioni 791. Haya yanajiri wakati Josephine Kafura aliyetoa hati ya kiapo ambayo inawatia hatiani Waiguru na watu wengine akiwemo mchambuzi wa siasa Mutahi Ngunyi akitarajiwa kuhojiwa hapo kesho. Na sasa moja kwa moja mtazamaji, ama kwa njia ya simu tunaungana na mwanahabari wetu Hussein Mohamed ambaye amepiga kambi katika jumba la Integrity Center hapa jijini Nairobi aweze kutueleza zaidi. Hussein, iwapo unanipata basi tupe zaidi kuhusiana na mchakato wa kesi hiyo.
Naam, shukran sana mwenzangu Mary Kilobi. Kwa kweli imekuwa ni siku mrefu kwa wanahabari hapo ambao tumekita kambi tangu mida ya asubuhi saa 2 hadi kwa sasa. Waziri wa zamani wa ugatuzi Anne Waiguru yupo ndani katika tume hii ya kupambana na ufisadi EACC. Aliweza kuingia hapo mida ya saa 5 ikiingia, akaingia hapo na wafuasi wake ambao walifika kwa wingi katika eneo hili. Ni wafuasi ambao waliweza kumsindikiza Bi Waiguru hadi katika eneo hili. Kwa kweli imekuwa ni mchakato ambao umeendelea kuibua hisia tofauti, huku tume ya kupambana na ufisadi EACC ikiweza kumtoa kwa mara ya kwanza Waiguru, lakini kwa mara ya pili sasa tena amerudishwa. Hii yote ni kutokana na ile hati ya kiapo ya Josephine Kafura ambayo imeweza kuandikwa kumtaja pia mchambuzi wa kisiasa Mutahi Ngunyi kama ulivyosema hapo awali. Kwa hivyo Mary Kilobi, tuko hapa ndani kuweza kungojea, bado yumo ndani, lakini tunaarifiwa na maafisa wa eneo hili kuwa hawajui saa ngapi anatoka, lakini bado wanasubiri. Mary Kilobi.
Na basi mtazamaji, Hussein Mohamed ataendelea kupiga kambi katika eneo hilo ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na jinsi hali ya mambo ilivyo. Hussein Mohamed, asante sana kwa kutueleza hayo, na bila shaka mtazamaji tutaweza kupata zaidi kuhusiana na jinsi kikao kitakavyokuwa. Basi mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mtazamaji, leo kwenye KTN Leo tunakuletea makala maalum ambayo yanafichua jinsi baadhi ya shule za binafsi zinavyowabagua watoto hasa wanaoishi na virusi vya HIV. Na kwenye makala hayo kwa jina Usinibague Usinichague, Saida Swaleh anasimulia kisa cha Elijah Lemayan, kijana mwenye umri wa miaka 13 ambaye yuko katika shule ya msingi alivyokosa kujiunga na shule mojawapo kule Ngong kutokana na hali yake ya kiafya. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea mwendo wa saa 1, basi usikose kuungana nasi. Na basi mtazamaji, asante sana kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Kwa muda usiokuwa mrefu nitarejea na taarifa za leo mashinani. Usiende mbali. Jina langu ni Mary Kilobi.